Idara ya mahakama inapotoa ripoti ya utendakazi wao wa mwaka mmoja.
Thank you very much, my sister, the Honorable Lady Justice.
Mengi yamejitokeza wakati ambao Rais William Ruto alizitaka idara zote huru kutekeleza kazi yao kiustaarabu na bila kushurutishwa na yeyote. Hapa akiipa changamoto idara ya polisi kutokana na visa vingi vya mauaji ya kiholela, akishikilia kuwa watasafisha nyumba ya polisi ili kuondoa wanaokisiwa kuyatekeleza maovu yale. Maneno ambayo yaliungwa mkono na naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyeshikilia kuwa hamna atakayehitilafiana na utendakazi wa idara ya mahakama au idara ingine huru.
That we do not need the advice from the Scotland Yard to be able to remove and disband the murderous units in our police force. We didn't need any advice from nowhere. We just needed to respect our constitution and do the right thing.
In the Ruto administration, none of us, not the president, not I, not those below us, will ever take a telephone and ask you to determine a matter either way or another. That will not happen.
Idara ya mahakama ikipongezwa kwa jitihada za kutatua kesi nyingi, kiwango ambacho kwa mwaka mmoja serikali ilipata takriban zaidi ya bilioni 1 kutoka kwa mahakama kutokana na kesi ambazo zilitatuliwa.
Because of these features, the court has made significant contribution to the economy and contributed toward ease of doing business during the short period it has been in operation. During the year we are reporting, Your Excellency, the Small Claims Court resolved 9,315 cases, thereby releasing Kenya shillings 1.431 billion shillings in the economy.
Katika ujenzi wa mahakama, rais ameshikilia msimamo wake wa kushirikiana na idara tofauti za serikali ili kuhakikisha idara ya mahakama inapata mgao wake wa bilioni 3 kila mwaka ili kuyatekeleza yaliyosalia, hasa kwenye ujenzi wa mahakama ya rufaa.
We have committed to increase the budgetary allocation to the judiciary by 3 billion shillings every year to make sure that we build the necessary infrastructure, hire the requisite numbers of staff, and build ICT capabilities to enable our judiciary deliver on its mandate.
Kwa mwaka mmoja, Jaji Bi Martha Koome amesifia utendakazi wao akisema wamejizatiti kusuluhisha kesi nyingi ambazo zimekuwa zikijirundika mahakamani.
NJS mechanisms panels were launched in Kajiado County. It is noteworthy that the Kajiado model currently focuses on land-related matters, out of which already we have dealt with 61 and resolved them successfully.